Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Wizara ya Afya nchini Lebanon imesema idadi ya waliofariki kutokana na kile inachosema ni shambulio kutoka majeshi ya Israeli katika mji wa kaskazini wa Aitou imeongezeka hadi watu 21. Uchunguzi wa DNA unaendelea ili kubaini ni nani waliouawa katika shambulio hilo, wizara imesema. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Israeli kulenga eneo la kaskazini lenye Wakristo wengi katika mwaka mmoja wa mapigano. Israeli bado haijatoa maoni yake. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani idadi kubwa ya raia waliouawa katika kampeni inayoendelea ya Israeli kaskazini mwa Gaza. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema. Ameongeza kuwa Guterres anawahimiza vikali wote wanaohusika katika mzozo kuzingatia sheria za kimataifa za kibinadamu na kusisitiza raia lazima waheshimiwe na kulindwa wakati wote. Wakati hayo yakichomoza, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema shutuma ambazo Israeli iliwashambulia kimakusudi wafanyakazi wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ni uongo kabisa. Ameongeza kusema kuwa Israeli ilirudia kuambia wafanyakazi kuondoka kwa muda katika eneo la mapigano karibu na mpaka wa Israeli na Lebanon. Siku ya Ijumaa, jeshi la ulinzi la Israeli IDF lilisema kuwa wanajeshi wake walihusika na tukio ambalo wanajeshi wawili wa Sri Lanka wa kulinda amani walijeruhiwa na kwa jumla walinda amani watano wa Umoja wa Mataifa walijeruhiwa nchini Lebanon katika siku za hivi karibuni. Netanyahu ameongeza katika taarifa yake kuwa Hezbollah inatumia vifaa na nyadhifa za wafanyakazi wa kulinda amani kama kinga huku ikishambulia miji na jamii za Israeli. Tunajutia madhara yoyote waliofanyiwa wafanyakazi wa kulinda amani na IDF inafanya kila iwezalo kuzuia matukio kama hayo, Netanyahu alisema. Alirudia ombi lake kwamba wafanyakazi wa kulinda amani wahame na kuondoka kwenye njia ya hatari. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.